Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewasimamisha kazi kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha Lea Lwanji pamoja na afisa utamaduni wa mji huo Abduli Haufi kwa tuhuma za kukaidi agizo la rais la kusafiri nje ya nchi bila kibali. Akizungumza mara baada ya kutembelea shule za msingi kukagua zoezi la utengenezaji wa madawati, Ndikilo amesema amewasimamisha kazi watumishi hao kwa kosa la kusafiri kwenda nchini Sweden bila kuomba kibali kutoka ngazi yoyote, jambo ambalo ni ukiukwaji wa waraka namba 13 uliotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwandishi wetu Esther Mshana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo akiwa katika ziara ya kikazi katika shule za msingi Maili Moja Kambarage na Mkoani zilizopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha, ambapo pamoja na mambo mengine anagundua kutokuwepo kazini kwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa mji huo Lea Lwanji pamoja na afisa utamaduni wake Abduli Haufi ambao wamesafiri kwenda nchini Sweden bila kibali, jambo ambalo ni ukiukwaji wa maagizo ya Rais John Magufuli aliyezuia safari za nje kwa watumishi wa umma hadi pale watakapopata kibali maalum. Akizungumza mara baada ya ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo anatoa maagizo ya serikali kwa kuwasimamisha kazi watumishi hao ili kupisha uchunguzi wa safari yao kwamba ina maslahi gani na maendeleo ya mji wa Kibaha pamoja na wakazi wa mji huo.
Kuanzia leo namsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Namsimamisha kazi Lea Lwanji kama kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji kuanzia leo. Lakini pia na huyo afisa utamaduni naye pia ninamsimamisha kazi kuanzia leo kupisha uchunguzi, kwa sababu haiwezekani kuondoka kwenye kituo, mkuu wa mkoa huna habari, katibu tawala hana habari, anajua kutokea huyo.
Pia ameagiza halmashauri ya mji wa Kibaha kumpelekea kwa maandishi kiasi cha fedha ambazo halmashauri imetumia kugharamia safari hizo za watumishi hao, ikiwemo nauli za kwenda na kurudi pamoja na posho za kujikimu, fedha ambazo zingetumika kutengenezea madawati.
Mkurugenzi amesafiri kwenda nje ya nchi bila kibali cha mkuu wa mkoa, bila kibali cha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nataka kujua, okay, amesafiri kwenda nje ya nchi, ni shilingi ngapi ambazo halmashauri ya mji imemgharimia kwenda nje ya nchi? Wakati shule hii hapa naambiwa sasa hivi kuna upungufu wa madawati 200 karibu na 70.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amemvua nafasi ya ualimu mkuu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maili Moja Sedekia Fanuel kwa kosa la kuchelewa kuingia kazini pamoja na kosa la kuruhusu wanafunzi kutumikishwa na walimu kwa kufanya kazi ya kuwapikia chai ya walimu hao na kuacha masomo.
Tumekuta mwalimu mkuu wa shule hajafika shuleni, waliowahi wako 9. Tumekuta watoto mle ndani wanapika chai ya walimu. Shida. Kwa shida. Kwa hiyo kuanzia leo huyu mwalimu mkuu muondoeni kwenye nafasi yake. Hafai, haendani na kasi yetu.
Esther Mshana, TBC, Kibaha.